Team Kiba. Naitwa Lina na ITV. Mechi ya kwanza Kiba ulipoteza kwa jumla ya mabao 4-2. Je,
Ah.
Ndio.
unahisi
Yataje vizuri, yani taja taratibu.
Kila mtu anajua, kila mtu anajua.
Idadi ya magoli taja taratibu.
Ndio.
mechi ya kwanza ulipoteza kwa jumla
Mbona unauliza swali utafikiri Team SAMATTA wewe?
Ai.
ya mabao 4-2.
Kwa mawili, asante.
Je, unahisi katika mchezo wa Jumapili utalipiza kisasi kulingana na kikosi ulichoita?
Hawezi kujibu. Mimi naomba nimjibie.
Bora mjibie.
Unajua.
Mjibie.
Hawezi kujibu hilo swali kwa sababu hana uhakika.
Nisikilize dada. Nisikilize dada.
Ai, haya kakurupuka.
Mpaka nataka nisimame. Dada, mbona mnaweza kinafiki hivyo sasa? Eh? Mpira ndio uko hivi. Unaelewa mpira ndio ulivyo. Unaposema unadunda, unadunda kweli mpira unajua. Kwa hivyo sio kama nimekubali,
Kaishi.
Unaomba Mungu.
sijakubali. Ile ilikuwa kwa mbinde ile siku.
Ai.
Si ndio? Walienda kulala na viatu kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatafuta kwa tochi, wakaomba majenereta kwa sababu umeme ulikuwa ushakatika.
Mpigwa 4.
Walivyoona hapa jamaa jamani, hapa mtu mzima nitaumbuka. Eh bwana, ndugu yangu nishukuru sana. Nikamwambia bwana, wewe wanangu wewe.
Ah?
Hebu acheni kidogo.
Ai,
Kweli
Kasema kaachia.
ilibidi nimfuate kila mchezaji nianze kumnongoneza sikioni. Bwana ndugu zangu, hebu punguzeni kidogo muka. Bwana huyu ni champion, unajua kama huyu ni champion. Kwa hivyo ndugu yangu sija akazalilika.
Aya. Aya.
Ndiyo ikawa afueni yake huyu bwana akatoka. Maana muulize hata kocha siku ile, kazi mwenyewe, kazi siku ile alikuwepo.
Jamani. Na
Nikamwambia kazi, sikiza nikwambie kitu.
kakupa penati umekosa, na kulikuwa kuna nini yoyote inayoonyesha kwamba wameachia.
Mimi usitaki unipe penalty. Haikuwa hivyo. Othman Kazi siku ile kachezesha fair kabisa na haikuwa kama nimepewa penalty.
Wameutafuta. Kipindi cha pili wameutafuta na ukweli ndio huo. Kila mtu kaona, hata mashabiki waliokuwepo waliona.
Haikuwa penalty. Ila
Sababu bwana, kipindi cha kwanza Kiba kacheza vizuri sikatai, lakini kipindi cha pili wameutafuta.
ameingiza majeshi, ameingiza majeshi watu wote tumetoka wote, wameingia wengine.
Sisi tulikuwa wakongwe, watu walikuwa watu wa maana bana.
Maana yake nini?
Wakongwe walikuwa wanatambua ni kitu gani wanatakiwa kwenda kukifanya. Ni kuswitch tu, wameutafuta, wamepigwa, basi mechi imeisha.
Uliona wapi?
Hata jibu tu kwa sababu mshabiki, lakini anajua kwamba yeye mwenyewe
Dada, hiyo ndio siri.
Kevin Yonda na Erasto Nyoni pale wanacheza stop.
double stopper.
Yaani hiyo ndio taarifa tu, National Team Defenders.
Sasa
Endelea brother, endelea, endelea, endelea.
wanashindaje?
Kwani umemtaja Erasto Nyoni?
Hawezi. Hawezi. Hilo swali hawezi kulijibu, anasema mpira unadunda.
Ha?
Mimi ukiniuliza naambia
Mpira unadunda, jibu lake mpira
Dada anasemaje?
nampiga tena.
unadunda.
Yeye anasema mpira unadunda.
Niacheni mimi sijamaliza swali jamani. Hawa wananiinterrupt bwana katika mimi nazungumza na wewe.
Kaisha.
Hawa wanaingilia.
Lipiza kisasi utalipiza?
Mambo ya kulipiza visasi. Sikiza dada.
Unadunda, wewe dada mbona usikii?
Dada kashajibu.
Sikiza ng'ombe kitu.
Uko pale pale.
Wacha nikujibu swali. Wacha nikujibu swali.
Ai.
Mambo ya kulipiza visasi dada sio mazuri.
Oh.
Umeelewa? Hautaki kulipiza kisasi.
Kuisha habari yako.
Kwa sababu ukilipiza kisasi inategemea na kisasi chenyewe. Sasa wewe unajua ufanye kabisa.
We bana, we mwambie dada, we mwambie dada kwamba dada mimi kushinda siwezi.
Dada, angalia mkono wangu basi. Angalia mkono wangu. Unatakiwa ufanye kabisa.
Fanye kabisa.
Umeelewa? Yeye kapiga 4. Yeye piga
Tano mfungani.
5.
Hawezi. Swali lako ni kwamba hawezi kushinda.
Huyu ana promote 5 sana huyu, umemwona huyu?
Yaani hata
Kila mechi kwamba tunapiga mtu 5. Sasa mbona leo usemi?
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kashasema.
Aseme leo zimrudie.
ushindi ni lazima. Si ndio?
Kwa nani sasa?
Ushindi ni lazima kwa 100%.
Audundi tena.
Audundi.
Audundi eh?
Mpira unadunda na utaendelea kudunda kwa sababu mpira, umeelewa, ni mpira. Kwa hivyo maana ya kusema mpira unadunda it means kwamba leo utadunda hapo, utaenda hapo, utaenda hapo. Kwa hivyo huwezi jua, anaweza kupigwa mtu 5 kweli.
Sawa sawa.
Tapigwa saba.
So.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.